Bana, ni Mama Kimbo Super Partner, tuko na producer wa tamthilia ya Mama Kimbo, Abduli.
Kwanza nasema alhamdulillah, ni mwaka ambao vimetokea vitu ambavyo sikuviona vikitokea kwa namna ile ambayo imetokea. Speaking of Mama Kimbo, Mama Kimbo will always be this idea ambayo I hustled with it. Ni idea ambayo kuna muda nilikatia tamaa. Niliona kwamba it can never work out. Lakini kuna ile spirit inakuja, unasema you have to move on and continue with the hustles. So Mama Kimbo ni idea ambayo kiukweli imenitoa kimasomaso. Na sio tu mimi, na hata washirika wenzangu ambao tumeshiriki vilivyo. Na hence tukapata tuzo, tumefunga na tuzo kwa mwaka 2021 na tukupata nafasi ya kuonana. Ndio maana nikaandaa hii gathering ya supper party, saluni ya Mama Kimbo supper party, kwa maana evening meal with my people, tukifurahia the hustles we went through kuifanya iwe hivyo.
Tunaona Mama Kimbo imefanya vizuri na imeenda viral sana. Kuna watu wengine labda wako nyuma wafahamu ni changamoto gani ambazo umeweza kupitia mpaka kukamilisha kitu kama hiki na kwenda viral zaidi.
Well, I went through a lot as kijana ambaye ndo kwa mara ya kwanza unakabidhiwa mradi na taasisi kubwa. Kwa kweli I went through vitu vingi, scary moments, kuhofia kuanguka, kuhofia kudisappoint wateja kwa maana audience, kuhofia kudisappoint waliokupa mradi. You see, kwa mara ya kwanza unakabidhiwa mradi mkubwa, alafu unakuja kuwa mkubwa mikononi mwako na unakuwa katika hali ya kwamba jamani, naweza kuhandle hii ikaendelea, kwa sababu wewe ni mtu wa production, unaelewa kufeed vipindi sio kitu kidogo, kuhakikisha kwamba kuna ile consistency ya vipindi kila ile ratiba ilivyopangwa, na kuandika hadithi ambayo kweli na mashiko, mtu atakaa aone Mama Kimbo imeenda. Tumeexplore karibia, sio karibia, tumeenda tumeexplore episodes 110. Unaandika, unakata, unaandika, unakata mpaka unapata cream, unaipeleka location, watu wanashoot. So ilikuwa ni namna ya namna hiyo. Mama Kimbo ni hadithi ambayo ni wazo. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2016, niko chuo mwaka wa pili. I was with my younger sister. Tuko likizo. Nakumbuka nilikuwa nimeagizwa na dada yangu tunaenda sehemu. Kwetu ni Mbagala, Swahilini, you know. Kwa hiyo tulikuwa tumeagizwa sehemu, njiani tukawa zile chit chat, she's here, she's present. Nikamwambia, "Hey, I have this idea. Nataka nikushirikishe." Na yeye ni mtu ambaye yuko ana criticize sana vitu. She's a good critic. Nikamwambia nataka nikuhadithie hii story. Nikamwambia ni kitu gani hicho? Nikamwambia ni tamthilia. Inaanza, inaisha. Visa vyake vinaanza, vinaisha. Inaitwaje? Nikamwambia ni Saluni ya Mama Kimbo, ambayo mwanzo ilikuwa ni Saluni ya Mama Kimboka. Nikaona ni refu sana ile Kimboka thing. So I had kuikata. Nikasema Saluni ya Mama Kimbo. So the title was perfect kwake. Akasema it's a great idea. Sababu kipindi hicho nilikuwa naandika story, nauza, naandika, nauza. Akaniambia mimi nadhani usiuze. Hii inaweza ikawa bao lako la ushindi la kukutoa. So that's how it went about. Nakumbuka nikaandika page moja tu ya synopsis ya hiyo story ninavyotaka iwe, alafu nikaisusa kabisa. Nikaenda chuo, nikamaliza 2018 mwishoni nikaanza tena. Nikaandika episode hii moja, nikaisusa tena, nikaandika kitu kingine. Alafu nikarudi tena nikaiandika.
Jina la Mama Kimbo limetokana na nini?
Mama Kimbo actually the fact is hilo jina hilo Kimbo hilo nadhani ndo Kimbo, it's a Chaga name ambayo ni Kimboka as I said. Na when I was growing up tulikuwa tunaishi jirani na huyo kijana anaitwa Kimboka. So nadhani ilikuwa tu ni hivyo. Unajua waandishi wanaandika vitu kutokana na either experience walichoki experience ama vya kuona ama stories za kuhadithiwa, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Kimboka alikuwa ni huyu kijana fulani, mtoto ambaye anadekadeka sana, kibongebonge na nini, na ukizingatia hata kwenye Mama Kimbo season ya 3 ilibidi ni muintroduce huyo Kimbo mwenyewe watu wamuone. So hivyo ndivyo ilivyoanza.
Okay, sawa, hapo hapo. Kwa muda mrefu kwa tunalilia nafasi ya tuzo zimekuja, lakini kwenye tuzo tunaona kuna maproducer wenzako ambao pengine walikutangulia katika game akina Lamata walibeba tuzo nyingi kidogo kupitia tamthilia zao. Hii ni challenge kwako, kitu gani ambacho ulijifunza?
So I learned a lot, lakini kikubwa ni watu ambao I used to see them nikiwa niko shule. Wameanza harakati muda mrefu, kwa maana hata wao kuwa katika hiyo nafasi ya kupata tuzo nyingi nadhani wanastahili.
Kwa sababu ni kitu ambacho wamekipambania kwa muda mrefu. Mtu kama Lamata umemtaja, ana experience ya sio chini ya miaka 10 na kwenye industry, you see? Na mimi kwangu kuingia naona sijaingia kidhalili. Nimeingia na kupata tuzo instantly, of which watu wanakaa muda mrefu kupata hata hiyo tuzo moja tu ni mtihani. Kwa hiyo kwangu ni somo, ni kujikarabati, kujifunza, kuangalia maktaba una story aina gani. Hii itanipeleka sehemu au itanirudisha nyuma. Babu Mama Kimbo ni kama deni. Umefanya kitu ambacho unatakiwa kinachofuata kiwe kikubwa na kizuri zaidi, you see. Kwa hiyo unaumiza kichwa kwenye kuandika, unapanga story, unaweka pembeni hivyo mpaka unapata the best.
Okay, sawa. Tumeona nchi mbalimbali kama nchini Korea, Squid Game imekuwa ni series kubwa kabisa kiasi kwamba tunaililia season 2 na Mama Kimbo ni hivyo hivyo, wanalilia season 2.
Yeah. Sure.
Expectation ya watu ni kwamba itakayokuja itakuja kwa bora zaidi. Ni kweli kwamba tutakuja na season 2?
I don't know. I don't know. It's a heavy question, I would say. Naomba tuiache tu hivyo kwa sasa.
Lakini mashabiki wanatamani kujua inakuja ama haiji. Shida ni hao mashabiki ambao waliwaaminisha.
Chochote kinaweza kikatokea, inaweza ikaja, inaweza isije, lakini cha msingi ni kitu ambacho kilikuja na kikafanya vizuri. So waangalie, kuna vitu vingi vingine vinakuja. Kwani wameng'ang'ania mambo ya Kimbo? Of course nawaelewa, lakini for the time being naomba niseme hebu tuiachie hapo.
Sawa. Kama producer mchanga ambaye umekuja kwenye hii game na umeweza kuleta mabadiliko na tumeona hilo kutokana na Mama Kimbo kwenda viral. Kuna maproducer ambao wanafanya vizuri sasa hivi na kuna wakali ama wakongwe wa tasnia hii wamerudi nyuma ya kamera sasa hivi kuwa kama maproducer. Tunataka tufahamu umejipanga vipi juu ya mchakato mzima wa kupambana na hawa watu.
Kama ninavyosema, it's all about kujiamini, kuamini unachokifanya, kuamini mawazo yako. Mimi Mama Kimbo nilizunguka nayo katika media sio chini ya 12, 13. Na kila takataka gani? Hivi takataka gani? Kwanza jina lenyewe limekaa kitakataka. Kweli kinaweza kikawa kitu cha maana hiki, you see? Kweli kutakuwa kuna consistency. Kwa hiyo mimi huwa naamini kwamba unaweza kuja na wazo lako la upekee hata kama wengine wanafanya kwa ukubwa kiasi gani. Ili wazo lako dogo hapa hapa kwenye hii zone, kwenye hii cycle ambayo umechorewa hichi kiduara kidogo, unaweza ukacheza ngoma yako vilivyo na ikavuma, hata mtu aliyekuwa mita 100 akasema kuna mtu yuko kidogo pale lakini sauti yake naisikia, you see. So vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni kujiamini na mawazo yako. Na mimi kabla story sijaiweka kwenye field kuishoot, I take time sana kwanza kuiamini, na pili kutafuta wachezaji fasaha wa kucheza.
Kati ya Mama Kimbo na Kombolela, ipi ni the best kwako kama producer?
Kwangu zote ni the best.
No, lazima kwa the best.
Kuna moja itakuwa ni the best zaidi au unasema kwamba hii bana, hii ni kali bwana.
Mashabiki sasa hivi wanakuambia Kombolela ni the best. Mashabiki, huwezi amini, huwezi amini. Lakini nawaelewa kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya kwao, wamekiona. Mama Kimbo ni show ambayo ilipokelewa kwa namna ya tofauti sana. Watu walikuwa haielewi mwanzo na iliniumiza mno. Episode ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka 10 sieleweki. Comments ni nyingi, what is this? Kwa nini story inaanza inaisha, inaanza inaisha, alafu inaisha kwenye utamu, alafu inavyokuja kinaanza kitu kipya, you see. Lakini Kombolela, lakini ikaenda ikafika kwenye sehemu fulani ambayo ni kubwa, ambayo Kombolela mpaka sasa hivi haijafika. Sio kama unanielewa, babu ilikuwa ni kama kawimbo fulani hivi ka taifa. Lakini Kombolela ilivyoanza, imeanza kwa mapokezi mazuri sana. So mpaka sasa hivi nipo katika mtihani, labda uniulize hilo swali baada ya kumaliza Kombolela. Nitakwambia sasa.
Ipi imeweza kukuletea mafanikio na kubadilisha maisha yako kati ya Kombolela na Mama Kimbo?
Very good question. Kiukweli kabisa ni Kombolela. Ni Kombolela.
Kwa nini Kombolela na Mama Kimbo ilifanya vizuri?
Of course Mama Kimbo imenipa CV, kwa maana imenipeleka sehemu, imekuwa kama ndo identity yangu. Yeah, Baba Kimbo, Baba Kimbo, Baba Kimbo. Lakini kwa maana ya mshiko na kuona hela, of course hiyo ni Kombolela. Kwa sababu Mama Kimbo ile hela kwanza unapokea unatetemeka. Nyinyi vijana wenzangu lazima tuambiane ukweli. Hujawahi kushika, lakini ile taasisi ukiwafikiria wale mabosi unachanganyikiwa, wataka vipindi vyao. Kwa hiyo ni hela ambayo yote unaitupa location kama ilivyo, na pia unapambania jambo lako liwe bora. Sehemu ya vigoma umekodi, sehemu ya nini. Kwa hiyo ile hela unakuta inapita tu kutengeneza CV. Wenyewe wanasemaga kazi za kwanza waga ni kujitoa sana.
Kweli Mama Kimbo nimejitoa sana, ndio kazi yangu ya kwanza. Na of which imenipa tu CV, lakini kwa maana namna nyingine of course ni Kombolela.
Na pesa kubwa ambayo umeshika kupitia movie ilikuwa ni kiasi gani?
Yasini. Ah, hizi za kawaida. Babu, industry yetu bado haijafika kupata mahela hayo mengi. Lakini hiyo za kawaida kiasi kiasi.
Kama bei gani?
Milioni 50 hivi na kuendelea, ya kwako tu binafsi yani nazungumzia.
Kwenye production, yani ukasema mzigo huu, kwa sababu vitu vingine unasema unaita kama ndoto hivi.
Hamna, ni hela za kawaida. Hizi za production zile za kawaida.
Kwenye milioni 50 ya kwako binafsi.
Babu hatujafika. Sijui kama ni milioni 50 kama ni nini, lakini ni hela tu za kawaida.
Tunasikia umeacha kazi ambayo ulikuwa unaifanya ya ualimu kwa ajili ya movie na tunajua sio muda mrefu sana umeacha, tunasikia tayari kwamba maisha yamebadilika kwa kiasi hicho.
Mimi niko na kazi ya walimu kumbe. Of course sio kama nimeacha kwa maana maisha yamebadilika hivyo sio na nini, hapana. Nadhani nilihisi huku kuna wito mkubwa ambao umenihitaji sana kufanya filamu. Filamu has been my passion for so so long. I've been loving so much to step into the industry. Na kupata ile platform haikuwa rahisi. So you can imagine umeajiriwa kwenye taasisi ya mtu, you have to teach, you have to attend classes asubuhi to late night, na pia hapo ukae utafute muda uandike script ukasimamie. So it's very hard to juggle with everything that comes along. So I had to choose one. Na huwezi amini this I'm telling you, mi wakati naacha walimu nilikuwa bado sina dira ya kuingia kwenye tasnia. Believe me or not, niliacha lakini sijui hata naelekea wapi. I just found myself writing barua ya kuresign, nika resign kweli, na wakati huo nina demo ya Mama Kimbo na imani nayo. Nitazurula, nitarudi chumbani, nitajiwekea demo yangu, nitaangalia mwenyewe, nitacheka, nitasema Mungu wangu, ipo siku itatoka. Nitakutana na rafiki yangu Kimbembe, tutakaa, tutapiga story, tutaachana, atanipa moyo, lakini nikibaki peke yangu naona dunia imenielemea. Lakini ni mimi mwenyewe ambao nimeamua kuacha, kwamba naamini nitaitoa
Na pesa demo wa kwanza ulitengeneza kwa pesa gani?
pesa yangu. Yeah, kama of course kupitia walimu.
Kupitia walimu.
Niliingia SACCOS, of course niliingia SACCOS, nikajaza form, nikachukua hela, nikaenda nikashoot.
So ulijimake kwa muda.
It's more of risking. Nikachukua hela, nikaenda nikaitupa kwenye production. Na nakumbuka kaa nyumbani, mama aliona hiyo receipt, mambo ya malipo, stakabadhi zile. Hii hela umekopa, umepeleka wapi? Na ndo kwanza umeanza ajira. Nikaambia nimeenda kufanya demo. She was furious. She was agitated. You know how African women wanakuaje? Mama yangu jamani, unapoteza mahela kwenye vitu vitakataka hivyo vilipagi sio nani. Kwa sababu kila siku akiona ile demo ipogo play ndani, ndo hey, hela yako umeona, una kazi ya kuangalia mimi na wewe hapa ndani, you see vitu vya namna hiyo.
Wewe ni producer na nikiondoka bila kukuuliza hili swali nitakuwa sijawatendea haki hawa wanazengo. Tunaona tamthilia zenu zinafanya vizuri sana hapa nyumbani. Na kwa nini hazivuki kimataifa zaidi kama kina Kanumba zamani tuliona waliivusha Bongo Movie mpaka na.
Mata analeta watu kutoka Ghana, bado jitihada zinaendelea. Na kiukweli hivi vitu vya kuvuka na kwenda huko vinahitaji mkakati wa hali ya juu. Na ukiangalia kipindi kile tasnia ilikuwa iko sehemu, kwa maana tulikuwa na distributor mkubwa, tunakosa distributor kututangaza vizuri. Steps alifanya kazi kubwa sana. Kwa sasa hivi of course kwa kuna investors kama watu kina Mtitu Game, Game First Quality, watu walikuwa na invest. Yule alikuwa anaenda peke yake, he had people behind. Sasa hivi we lack hizo platforms za kutuamini na kusema kwamba hey go. Ni hizi chache mbili tatu ambazo tunaziona, giants platforms ziko tatu sijui nne ndio zinafanya tunazunguka zunguka hapa hapa bado. Kwa hiyo kama tutapata watu wa kutuwezesha. Kuna juzi dada yetu Seko kaingiza filamu Netflix, ni hatua kubwa kiukweli. Kwa hiyo tunaenda hata kama ni gradual, lakini we are going. Kuna sehemu tutafika.
Kwa hiyo kumbe hakuna ushirikiano ambao upo kama nyinyi wasanii, na ndio maana tunashindwa kutoboa.
Sidhani kama ni ushirikiano wa wasanii. Wasanii tunashirikiana. Namaanisha investors, distributors na vitu vya namna hiyo.
Sawa sawa. Bana, sisi tunashukuru bana Abdul.
Thank you so so much for coming.
Tukutakie mwaka mwema 2022.
Asante sana.
Makimbo 2022
Umejipangaje 2022?
I'm so much equipped. I have a lot of projects in hand to do. And as you can see, we have Kombolela running. As soon as nikimaliza tu Kombolela, naingia na jambo lingine zito sana.
season 2 tutakuwa na
Tarajia litakuwa la Kiswahili au tutarudi kwenye uzungu kidogo?
No. Exclusive, you'll see.
kama Makimbo season 2.